Unaitazama NY TV mtazamaji, na mimi ni Mercy Malio, niko ndani ya jiji au mkoa wa Arusha, na hapa niko katika chuo cha Biblia Northern Bible College kilichoko hapa jijini Arusha, mojawapo au miongoni mwa vyuo vya Biblia vya mwanzoni kabisa kuanzishwa. Chuo hiki ambacho kimeanzishwa hapa rasmi mwaka 1959 ikiwa ni April, na missionary aitwaye Paul Bruton. Moja ya vyuo ambavyo mtazamaji ukitamani kupata historia ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, basi unaweza ukapata katika chuo hiki, kwa sababu moja ya wanafunzi wale wa mwanzo kabisa ambao wameanzia hapa, unaweza ukapata historia kutoka hapa katika chuo hiki ambacho kwa sasa hivi kipo na mkuu wa chuo ambaye anaitwa George James, ambaye ndiye mkuu wa chuo ambaye anaendelea hapa kuendeleza chuo hiki. Kama unavyoona chuo kikiwa lakini pia mtazamaji utapata kuona jengo la kwanza kabisa ambalo lilijengwa na missionary huyu ambaye anaitwa Paul Bruton. Mengi na mengine mengi pia tutapata kusikia kutoka kwa wahusika wa hapa wakitueleza kuhusiana na historia fupi ya kuanzia chuo kilipoanza, kilikuwa na wanafunzi wangapi, lakini pia wakuu wa chuo ambao wameweza kupita katika chuo hiki. Tumepata pia kusikia kwamba chuo hiki kimeanzia kipindi hicho, lakini kuna wakati kilifungwa, lakini baadaye kikaanzishwa tena, kikaja kuanzishwa tena mwaka 1982, ambapo kutoka hapo mpaka sasa hivi chuo hiki kimekuwa kikiendelea, na chuo ni moja ya chuo ambacho kinatoa pia ngazi ya diploma na certificate. Wanatoa certificate ya diploma kwa English course kuweza kupata ule msingi au foundation, kwa sababu baada ya hapo unaweza ukapata masomo ya diploma kwa miaka 3 ambayo yatakwenda kwa lugha ya Kiingereza. Mtazamaji wewe ambaye unatutazama, unatufuatilia, hiki ni chuo cha Biblia na mimi ni Mercy Malio. Endelea kufuatana nasi ili uweze kupata historia na mambo mazuri ambayo yanapatikana hapa katika chuo hiki cha Northern Bible College. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Habari za majukumu?
Nzuri,
Karibu.
asante. Mimi naitwa Jane Kombe na hapa ni chuo cha Biblia Arusha kinachoitwa Northern Bible College. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1958 na missionary Paul Bruton. Wakati huo alipoanza kujenga chuo hichi alianza pamoja na kanisa lile la Calvary katika mwaka huo wa 58. Na chuo hichi kilipoanza pale mwanzo kabisa mwaka 59 kilipofunguliwa kulikuwa kuna wanafunzi 16, wazee hao wetu wa zamani ambao wengi wameshaenda mbinguni, na labda niseme na mmoja wapo akiwa mwanafunzi wa kwanza, mmoja wapo akiwa mchungaji Wilson Kimaro aliyekuwa wa Calvary Temple. Na wakati huo chuo kiliendelea kikifanya kazi na walimu kama missionary Steven pamoja na McLaughlin na Hegmaya na Petroski. Watu hao walikuwa ni wale walikuwepo zamani hapo. Kwa hiyo baadaye chuo kikaendelea kikawa na mazingira magumu, kikafungwa mwaka 61, 1961. Mwaka 67 missionary Jerry Spain wakakifungua chuo tena, wakaongeza majengo na kuendelea mpaka 79. 79 tena chuo kilifungwa. Wakati huo chuo watu wote waliokuwa hapo wakahamishiwa East Nairobi. Alafu baadaye mwaka 82 chuo kikafunguliwa tena na mwalimu sasa Paulo Mitimingi, ndo mwalimu mkuu wa chuo wa kwanza aliyeanza na chuo hakikuwahi kufungwa tena. Kwa hiyo wakuu wa chuo ambao wamewahi kuwa katika chuo chetu, mwanzoni tulikuwa tunatumia jina la Arusha Bible College, sasa tunatumia Northern, maana ni chuo kinahusika na jimbo lote la kaskazini.
Wakuu wa chuo, missionary Paul Bruton ndo mkuu wa chuo wa kwanza aliyejenga. Baadaye akaja Jerry Spain. Baadaye ndo akaanza sasa Baba Paulo Mitimingi. Baadaye akaja mchungaji Asangaluse Kantu Kungonde, na baadaye aliongoza mchungaji Christian Kiwia, na kwa muda mfupi akawepo mchungaji Orosos, na baadaye kikaongozwa na Agustino Sekaduli, na kwa muda mfupi tena kama mwaka mmoja alikuwepo mchungaji John Lema. Baadaye alisimamia mchungaji Samuel Kipunde, alafu baadaye akaja mchungaji Jonas Mkoba ambaye sasa ndio mkurugenzi wa idara ya elimu. Baadaye alikuja mchungaji Arthur Lusulo, na baadaye alikuja Joel Hamuli ambaye kwa wakati huo pia alikuwa ni katibu mkuu wa idara ya elimu. Alafu baadaye akaja mchungaji Charles Kingu, na sasa yuko mchungaji George James ndio aliyeko mpaka sasa. Ndio.
Na pengine kwa kuanzia kipindi kile chuo kimeanza, kilikuwa na idadi ya wanafunzi wangapi na mpaka kufikia sasa hivi wanafunzi ni wangapi?
Kama nilivyosema awali, chuo kilipoanza kilianza na wanafunzi 16. Lakini kwa sasa tunakuwa na wastani wa wanafunzi 100 mpaka 120. Kwa sababu chuo chetu cha Northern Bible College tunatoa kozi mbili. Kwanza tunatoa certificate ya Kiingereza kwa mwaka mmoja. Na tunatoa hivyo kwa sababu chuo chetu tunatoa diploma ya theolojia ya miaka 3 kwa Kiingereza, tofauti na vile vyuo vingine cha Mwanza na cha Mbeya. Kwa hiyo ili kumsaidia mchungaji anayetaka kusoma hiyo diploma, kama anataka kuchukua kwa Kiingereza inabidi aingie ule mwaka mmoja wa Kiingereza kama hajui. Otherwise anaingia moja kwa moja kwenye hiyo kozi ya diploma. Lakini pia hata watu wengine wanaotaka kujua tu Kiingereza wanaweza kujoin kwenye hiyo kozi ya Kiingereza ya mwaka mmoja, tunatoa certificate hiyo. Yes.
Kwa hiyo hapa ngazi ambayo inatolewa ni certificate na diploma tu au kuna ngazi ya juu ya degree kwa kipindi chote mpaka kufikia sasa hivi?
Mpaka sasa hivi chuo kinatoa hiyo certificate ya Kiingereza na diploma ya theolojia. Ila sisi pia ni kituo, kwa sababu sio chuo chetu kinachotoa hiyo degree. Sisi ni kituo cha Global University ambao wanatoa hiyo degree ya masomo ya theolojia. Kwa hiyo watu wanakuja wanachukua masomo yao na kufanyia mtihani hapa, na tunaendelea kuwapatia mpaka wanamaliza. Sisi ni kituo tu, lakini sio kwamba ni chuo kinatoa hiyo degree ya.
Kwamba wanakuja kufanyia.
Wanakuja tunawapa masomo, wanajiandikisha na tunawapa masomo na mtihani wanafanya hapa mpaka wanamaliza. Yes.
Okay. Pengine kwa mtu ambaye anataka kujoin kwenye chuo chenu, processes zipoje, sifa zipoje kwa mwanafunzi ambaye anatakiwa kuja kujoin kwenye chuo hiki cha Northern?
Chuo chetu cha Northern Bible College tunapokea wanafunzi wote kutoka makanisa yote ya CPCT. Hapo nyuma kidogo ilikuwa utaratibu tofauti, lakini kwa sasa tunajumlisha na wa makanisa hayo yote ya Kipentekoste. Kwa hiyo mtu anachukua tu fomu ambayo tunatoa kuanzia Septemba ili tuzipate Disemba tuweze kuchambua. Kwa hiyo Januari masomo yanaanza kwa diploma na kwa Kiingereza. Ila kama watu wanaotoka vyuo vingine pia wanahama, tunawapokea ili kuweza kuendelea katika madarasa yanayofuatia. Lakini kwa ngazi ya diploma pia mtu anaweza kuja kwa temu akaweza kujoin kwenye temu nyingine yoyote wakati wengine wameendelea, ila akishaendelea baadaye atakuja kusoma hizo temu zilizompita hapo awali. Kwa hiyo kwa diploma anaweza kuingia kwenye wakati wowote wa mwaka kwenye temu ya pili au ya tatu, nategemea.
Na chuo hiki tuseme labda kwa mtu ambaye anatazama kwa mara ya kwanza anakisikia hiki chuo cha Northern, kina vitu gani ambavyo vina utofauti labda kulingana na vyuo vingine au kwa hapa Arusha kwa chuo hiki kuna vitu gani ambavyo ni vya kivutio zaidi ambavyo vikija Pengine mtazamaji ambaye akikutazama au akivisikia vinaweza vikamshawishi kuja kujiunga kwenye chuo hiki cha kwenu.
Chuo chetu cha Northern Bible College kwa makanisa ya Assemblies ni chuo cha zamani kupita vingine, kwa sababu katika East Africa hata wakati kinaanza wanafunzi walikuwa wanatoka hizo nchi za Uganda, Kenya kuja kusoma hapa. Kwa hiyo ni chuo cha zamani sana. Na pia tunafahamu vyuo vyetu vya Assemblies ni vyuo aminika ambavyo ukipata cheti kutoka katika chuo chetu utaweza kuendelea na masomo ya juu katika vyuo vingine vyovyote, hata iwe ni nchi nyingine yoyote, kwa sababu kimesajiliwa na kinakubalika kwamba kinatoa diploma inayofahamika. Ndio.
Chuo hiki kinatoa ni day au na boarding pia? Kwa mfano kwa watu ambao wako mikoani wanataka kujiunga na chuo hiki wanafanyeje?
Chuo chetu kina kitu ni day pamoja na boarding, ambao wanafunzi wakitoka mikoa yoyote wanakuja kukaa hapa. Hata hivyo 90% ya wanafunzi wetu ni boarding. Lakini pia kama mtu yuko hapa karibu anaweza kuja ikawa day, hakuna shida.
Yes, mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia tuko Northern Bible College, chuo hiki ambacho kipo Arusha, na hapa nimefika mbele yangu kama unavyouona, unaweza ukauona ni mnara ambao umejengwa 1958, ili likiwa ni jengo la mwanzo kabisa ambalo liliachwa kama ukumbusho. Majengo mengine yalijengwa lakini yalibomolewa, lakini hili likawa limeachwa kama alama au kama ukumbusho. Mnara huu ulijengwa na missionary huyu ambaye anaitwa Paul Bruton, ambaye alikuwa ni missionary wa kwanza kabisa kuweza kujenga jengo hili katika chuo hiki cha Northern Bible College. Nikiwa hapa mtazamaji katika chuo hiki, naona ninakutana na mwenyeji hapa, nitakwenda kuzungumza na baba yangu, pengine atatueleza mawili matatu kuhusiana na chuo hiki. Baba, shikamoo.
Marhaba,
Habari za majukumu?
nzuri kabisa.
Wewe naona ni mwenyeji wa hapa, tukufahamu majina yako, unaitwa nani baba?
Kwa jina naitwa Samson Daniel Molel. Kwa umri sasa nina miaka 76. Ni mwenyeji wa Ngaramtoni hii, mzaliwa wa hapa. Wakati jengo hili likianza kujengwa, mimi niko darasa la 4. Nitawaonyesha jinsi nilivyosimama ikianza kujengwa tofali la kwanza na la pili. Lakini kwanza nataka la nne, nataka kwanza niwaoneshe kwamba ni 1958.
Ukiwa darasa la 4.
Wakati huo missionary wa kwanza walikuwa ni wenyeji watu kutoka Malawi, Uganda na Kenya. Wakati jengo hili likianza kujengwa, mimi nilitoka shuleni moja kwa moja tunakuja kuangalia jinsi mafundi wanavyoanza kujenga.
Okay.
Kwa hiyo niliona kabisa wakijenga, na wasimamizi wenyewe kama mafundi wakubwa walikuwa ni hao hao wazungu wa Marekani.
Okay.
Walikuwa wazungu wanne. Wakati hapa ikianzwa, wameanza tofali la kwanza.
Okay.
Wakawa sasa wanapandisha hii kona tofali la pili. Mimi nilisimama hapa kuangalia.
Ukawa umesimama unaona.
Ikawa nimesimama hapa nikiwaangalia mafundi wakifunga kamba mpaka huku yote kwenda kule wakijenga. Halafu ilipomalizika jengo hili, ndipo sasa wanafunzi wa kwanza wakaanza kuhudhuria hapa kufundishwa. Na kitu kikubwa ambacho tumeona wakati hiyo sisi tunashangaa kwa sababu wanasali, wananena kilugha, kitu ambacho sisi hatukuelewa watu wanafanya hivi, maana wakati hiyo sisi ni Waluteri, kanisa la Kiluteri, KKT.
Ambacho nyie hamuelewi.
Sasa sisi hatujui kwamba kuna kunena kilugha. Wanaponena kilugha, kitu kinachotushangaza mpaka leo, saa wanataka kuomba, inabidi kwanza viti vitolewe viwekwe kando, kuwapa nafasi kubwa wale watu kuomba. Na maanake iko kama sasa wanapoomba sisi tunaona kama watu wamechanganyikiwa, tunaona ajabu. Ambapo sasa sisi tumekuja kuokoka juzi juzi tu mwaka 2000, mimi nimeokoka 1992. Kwa hiyo sasa mimi sikuokolewa haraka sana, lakini nilishuhudia yote haya wakati hiyo eneo hili lote lilikuwa ni pori.
Kuelekea Kishore huko yote ilikuwa ni pori kubwa. Wakati haya majengo mengine haya bado haijaanzwa, lakini hii ilimalizika kabisa ikawa linatumika wakati haya hayakujengwa.
Kwa hiyo hapa walikuwa wanatumia kwa ajili ya kusali sasa, kufundishia.
Kufundisha hapa hapa na kila kitu hapa hapa. Wale wazungu walikuwa hawalali hapa, bado kulikuwa na jengo lingine liko hapa ambalo walilala wale wanafunzi wa kwanza wale.
Ni vitu gani ambavyo ulijivunia kutoka kwa wale wamishonari wa mwanzo mpaka sasa hivi ambavyo umekuja sasa mpaka kipindi sasa umekuja kuokoka kumjua Yesu?
Najivunia sana kwa sababu wao wenyewe ndio wameanza. Sasa wakati huo sisi tunaona kama kitu ajabu, ambapo sasa sisi tunaona ni kitu kikubwa sana, ni kitu cha maana ajabu. Ni kitu ambacho funzo uokovu ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu ambayo sasa tunaipenda sana. Tunaipenda sana. Tunaiona ni kitu cha juu zaidi kuliko
Kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kwako kupokea wokovu kwa sababu uliona ni kitu, ni lugha lugha alikuwa anaitumia labda ni ya tofauti.
hii.
Ni vitu gani ambavyo vilikuja kukufanya sasa wewe ukaamua kuokoka mwaka huo wa 1990 na kitu?
Nasema kwamba kweli ni Mungu mwenyewe ndiye amependa. Sio mimi mwenyewe nilifanya jitihadi za kuokoka. Hapana, Mungu mwenyewe ndiye amekubali niokoke. Manake hata sasa ukiniuliza umeokokaje, sijui.
Ulijikuta tu
Nilijikuta tu nimeokolewa na Mungu, nimeacha mambo yote ambayo nilikuwa nafanya, ulevi, wizi, vitu vingi tulifanya. Maanake kama umeinua kitu cha mtu tu ni wizi tu. Kwa hiyo ni wizi pia, pombe sana. Haya mambo mengine mengi ambayo hata sitaki kuyatamka, lakini nilishtukia hayo mambo hamna kabisa. Ni Mungu kitu kama ameingia ndani na kusafisha. Na kuwa sasa nimetakata vizuri. Hata wakati hiyo mimi naokolewa, ilikuwa nimeshazeeka. Nimezeeka, nimeharibika kabisa. Lakini baada ya kuokoka naona kila wiki naona mabadiliko.
unarudi ujana.
Na ujana unarudi kila wiki naona mabadiliko. Kwa hiyo kweli ni kitu kikubwa sana Mungu alichofanya kuilete kanisa hili Ngaramtoni, maana ni la kwanza katika walokole. Ni la kwanza katika area hii ya Ngaramtoni. Hata sasa naona ndio bama kabisa ya kila kitu. Walimu wachungaji wanapatikana hapa. Sasa tunaona maendeleo ni makubwa. Tunaye Principal George hapa, amefanya mambo mengine magumu mageni kabisa ambayo ni maendeleo makubwa ambayo wengine hawajafanya waliomtangulia yeye. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru huyu principal, amefanya kazi kubwa mno.
Barikiwe sana baba. Mtazamaji, huyu ni baba ambaye alishuhudia kabisa jiwe la msingi likiwa linawekwa hapa. Yeye ambaye anasema kwa kipindi hicho alikuwa yuko darasa la 4, alikuwa ni kijana mdogo, lakini alishuhudia wamishonari wakiwa wanajenga hapa. Alishuhudia namna ambavyo pia walikuwa wakimwabudu Mungu na amejifunza mengi kutoka kwao, lakini baadaye Mungu na yeye alimpa neema ya kumjua. Kutoka katika chuo hiki cha Northern Bible College, mimi ni Mercy Malio. Asante kwa director ambaye pia anahakikisha anakuletea matangazo haya katika ubora, Pasco William Nyamwihula. Asante mpaka wakati mwingine.